Moja kwa moja kutoka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania ninakuletea Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari kemkem, na hebu tuangazie yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili.
Kanisa la Boko lafanikisha ununuzi wa kiwanja cha kanisa. Serikali ya kijiji cha Kalalasi yatoa eneo la ujenzi wa shule kwa kanisa. Katika habari za kimataifa, viongozi wa kanisa Jimbo Kuu la Ulimwengu wakutana kupitisha mabadiliko ya katiba. Na katika habari za muziki na maburudisho, TUCASA SUA yawa baraka kwa wengi.
Uhali gani mtazamaji, na karibu sana katika Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Na mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media SU. Kanisa la Adventista wa Sabato Boko limefanya hafla ya kumshukuru Mungu kwa kuwawezesha kufanikisha ununuzi wa eneo la kanisa lenye ukubwa wa square mita 5100 lililogharimu kiasi cha shilingi milioni 150. Tupate taarifa zaidi.
Ni shamra shamra, furaha, vigelegele, nyimbo katika eneo la uwanja ambao umenunuliwa na kanisa la Waadventista wa Sabato Boko lililopo jijini Dar es Salaam. Uwanja huu umenunuliwa kwa kiasi cha fedha za Tanzania shilingi milioni 150. Unachokiona nyuma ni ile furaha ambayo washiriki waliohusika katika ununuzi wa uwanja huu wakionyesha wazi wazi kwa matendo ya shangwe, nyimbo, furaha, nderemo na vifijo katika eneo hili.
Ndugu zangu wapendwa, kanisa la Boko, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi katika zoezi hili, hebu Boko na waseme sasa. Daudi anamshukuru Mungu katika yote aliyoyatenda katika maisha yake. Na sisi tuko hapa katika saa hii kumshukuru Mungu kwa mambo makubwa aliyotutendea katika kanisa la Boko. Haleluya! Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Boko na aseme sasa. Neno hili linajaribu kutuuzia wazo ya kwamba haya yaliyofanyika ni kwa sababu Bwana alikuwa pamoja nasi, wala si kwa nguvu zetu, wala si kwa uwezo wetu. Mtu asije akatamba, hata kama ulitoa hela nyingi sana. Ninataka kukuthibitishia katika masaa haya kwamba ni kwa sababu Mungu alikuwa pamoja nao.
Kwanza ninamshukuru Mungu sana kwa jinsi ambavyo amekuwa mwema kwetu na kwangu pia. Tu ni mchungaji ambaye ndio nimehamia tu hapa na kama wiki mbili sasa katika maeneo haya ya mtaa huu wa Tegeta ambao unaunda makanisa unaundwa na makanisa matatu, Tegeta yenyewe, Tegeta Beach pamoja na Boko hapa tulipo. Leo ndio nimefika hapa, lakini namshukuru Mungu sana na nawapongeza washiriki wa kanisa la Adventista wa Sabato Boko kwa namna ambavyo walijitoa. Kwanza walikuwa na maono na njozi, wakathubutu kwamba wanaweza kuzifanyia kazi, na hivyo wakanunua uwanja mkubwa hapa mjini Dar es Salaam. Ni miongoni mwa viwanja vikubwa sana waliofanikiwa kununua. Na tukio hili na shughuli ya kutafuta uwanja huu imefanyika kwa muda mfupi sana, miezi 4 tu, lakini wakashikamana kwa pamoja, wakaona kwamba wanaweza kununua uwanja huu. Na leo tunamshukuru Mungu, tunafurahi pamoja baada ya kufanikiwa kulipia kiwanja hicho. Kwa hiyo moja, tunamshukuru Mungu kutufanikisha, lakini mimi ambaye ndio nimehamia tu katika mtaa huu nawashukuru sana washiriki hawa. Nimeona wana mshikamano, wana umoja, na hivyo na imani watafika mbali sana.
Katika uongozi wa kuwa mkuu wa majengo, nimeona tofauti sana mwaka huu jinsi ambavyo washiriki wameweza kuungana pamoja na kuweza kutoa mali walizonazo kuweza kufanikisha lengo letu la kununua uwanja wa kanisa. Imekuwa ni ndoto ya kanisa tangu mwaka 2019, lakini Mungu ni mwema, ametuongoza mwaka huu tumeweza kufikisha hilo lengo, na mwaka jana mwezi Disemba Tulilipa hizo milioni 150. Tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametusimamia, na kweli ukimtanguliza Mungu anatenda, na kwa kwetu tunaona huu mkono wa Mungu kwa kweli umefanyika, na tunaamini kabisa hata miradi mingine inayokuja tutaweza kufanikiwa.
Tumekusanyika hapa kanisani kwa ajili ya kumshukuru Mungu juu ya tukio kubwa na la pekee ambalo ametufanikisha sisi kama kanisa. Haikuwa rahisi kuweza kukusanya milioni 150 kwa ajili ya ununuzi wa uwanja wa kanisa. Programu hii kwa nguvu kubwa tumeianza mwezi wa 8 mara baada ya makambi, na tulipomwendea mwenye kiwanja mwanzoni alikuwa ametuambia tungelipa milioni 120, lakini akasema kwa sababu kulikuwa na mabadiliko ya hali ya maisha na ni muda mrefu, akasema kwa mwaka huu inabidi tulipe milioni 150. Kwa tukaanza jitihada ya kutafuta milioni 150 na kurudi kwa washiriki wetu. Tunamshukuru Mungu kwamba ametusimamia. Tulikuwa na wakati mgumu, maana haikuwa rahisi katika kipindi hiki kuweza kuchanga milioni 150, lakini Bwana alituongoza katika kuwa na mikakati mbalimbali. Tukaandaa vitabu ambavyo tuliwagawia washiriki, vitabu vidogo vyenye stakabadhi. Kwa mmoja anatembea nacho na kuwaona marafiki, majirani, ndugu ambao wako mikoani huko. Kwa kweli mtukio ulikuwa ni mkubwa sana, na michango hiyo ikasaidia tukafika kwenye hilo goli kwa wakati kabisa, maana tulipewa wakati wa mwisho kulipa tarehe 24 mwezi wa 12. Tunamshukuru Mungu kwamba ilipofika tarehe 24 mwezi wa 12 kwa kweli tulikuwa tayari na milioni 150. Nipende kutoa shukrani za pekee kwa wachungaji wote ambao wametusaidia katika jambo hili, ngazi ya union, ngazi ya conference na katika mtaa wetu wa Boko. Lakini pia shukrani za pekee kwa Pastor Ungani na Pastor Sigoma ambao ni washiriki wa kanisa la Boko. Tulishirikiana nao vizuri sana katika kuchangisha fedha, katika kuomba na kuzungumza na washiriki na kuwatia moyo juu ya jambo hili. Mungu wetu ni mkuu, ametenda na kwa hakika tumeona mkono wake kufanya kazi katika kanisa letu la Boko. Sasa njozi yetu kuu ni kusonga mbele kwa imani, maana kama tumethubutu kuweza kufika katika goli hilo na kununua uwanja, hatutashindwa kujenga kanisa la heshima kwa ajili ya kumtukuza Mungu wetu wa mbinguni.
Awali yeyote tunapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mibaraka yake mikubwa. Tulikuwa na njozi kubwa ya kutamani kununua uwanja huu kwa muda mrefu sana, lakini umefikia wakati sasa wa Bwana. Bwana ametubariki, watu wamejitoa, washiriki wamejitoa kwa muda mchache sana, na tumeshirikiana na wachungaji wetu tuliokuwa nao. Mmoja wapo ni pasta wetu ambaye alikuwa ni Pastor Leta, ambaye sasa amehamia katika mtaa wa Bagamoyo. Lakini pia tunashukuru kwamba uwanja huu tunaweza kufanya kitu chochote. Ni uwanja mkubwa sana, tunaweza kujenga kanisa, tunaweza kujenga shule na tunaweza kuwa hata na makambi ya mtaa. Awali hapo nyuma tulikuwa hatuwezi kuweka hata makambi katika mtaa wetu kwa sababu tulikuwa hatuna eneo zuri. Lakini kwa sasa hata mwaka huu tunategemea inaweza kuwa makambi yako kwetu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo. Tushukuru Mungu kwa wachungaji wetu, kwa washiriki wote kwa ujumla, kwa viongozi wote wa kanisa, kwa wanakamati na ndugu jamaa na marafiki ambao wametushika mkono. Tunashukuru sana na jina la Bwana lihimidiwe. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji wetu mpya ambaye ameingia kanisani kwetu sasa. Tulikuwa tuko na Pastor Leta, lakini sasa tena tumekuwa na mchungaji mwingine ambaye ni mgeni. Tunaahidi kushirikiana naye bega kwa bega katika jambo hili, na tuna imani kwamba itafika wakati, iko siku tutajenga kanisa kubwa sana katika hili eneo letu la Boko, na tutakuwa na maendeleo makubwa sana. Mungu wetu ni mwaminifu, tuendelee kuombeana na tuendelee kutiana joto na michango wakati wa ujenzi tena wa kanisa. Itakuwa vizuri tena tutakapowaita ndugu jamaa na marafiki kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Kwa hiyo sifa na shukrani tunamrudishia Baba yetu wa mbinguni.
Nikiripoti kutoka katika uwanja mpya wa kanisa la Waadventista wa Sabato Boko, mimi ni mchungaji Christopher Ungani.
Na hongereni sana washiriki wa kanisa la Boko. Na mtazamaji, tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na tafadhali usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Naam, tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili. Serikali ya kijiji cha Kalalasi wilaya ya Kalambo mkoani Rukwa imekabidhi eneo la hekari 20 kwa kanisa la Waadventista wa Sabato jimbo dogo la Ziwa Tanganyika, ikiwa ni ombi la jimbo hilo kupatiwa eneo la ujenzi wa shule ya kanisa. Mwanahabari wetu Mchungaji Harun Kikiwa ametuandalia taarifa ifuatayo.
Njozi ya askofu mkuu wa jimbo kuu la kusini mwa Tanzania la Waadventista wa Sabato la kuwa na shule ya sekondari katika kijiji cha Kalalasi aliyoipata mwaka 2021 akiwa katika mikutano ya makambi katika kijiji hiki, hatimaye leo yatimia kwa kijiji cha Kalalasi kukabidhi kanisa la Sabato heka 20 kwa ajili ya ujenzi wa sekondari. Fuatana nami uweze kushuhudia mambo yalivyojili hapa Kalalasi katika makabidhiano ya uwanja kati ya kijiji cha Kalalasi na kanisa la Waadventista wa Sabato.
Vilevile akawaeleza wajumbe kuwa kikao kitakuwa na ajenda tu moja muhimu ambayo ni ombi la ardhi kwa kanisa la Wasabato, Seventh Day Adventist Church Lake Tanganyika Field. Ajenda namba 2, ombi la ekari 50 kwa Seventh Day Adventist Church Lake Tanganyika Field. Wajumbe walisomewa barua ya ombi hilo ambayo ilieleza dhumuni la kuomba ardhi yenye ukubwa wa ekari. Ukubwa huo eneo ikiwa ni pamoja na 1, kujenga shule ya awali; 2, kujenga shule ya sekondari; 3, kujenga chuo cha ufundi kwa ajili ya vijana waliomaliza darasa la 7 na kuendelea. Wajumbe baada ya kuridhika na dhumuni la maombi hayo, waliamua kutoa ekari 20 ambazo watampimia eneo la mwanzo wa msitu kutoka Matai upande wa pili wa Grace and Hope karibu na shamba la Mjito.
Niwapongeze kwa moyo huu mliouonyesha, na asante sana kwa jambo hili. Na hivyo wapendwa, kama ambavyo wametangulia kusema, sasa tumekuja, lakini niseme jamani, tunawashukuru sana na kuwapongeza kwa kazi kubwa mnayoifanya, na Mungu awazidi kuwabariki. Mahali hapa niliposimama ni mahali ambapo ni kijiji cha Kalalasi, na kijiji hiki cha Kalalasi ni kijiji ambacho kimetoa eneo lake kwa ajili ya kulipatia kanisa baada ya kanisa kuwa limeomba lilipoona hitaji la kuweza kuwa na shule katika maeneo haya. Kijiji hiki kilipokea barua hii ya ombi na kisha katika vikao vyake vyote harari kikaridhia kutoa ardhi ekari 20 kuweza kuipatia kanisa la Waadventista wa Sabato kwa ajili ya kuweza kujenga shule. Na katika ujenzi wa shule hii, kanisa tumeplani kujenga shule ya awali, sekondari, lakini na chuo kwa ajili ya kuwawezesha vijana ambao wanamaliza darasa la 7 kuwajengea uwezo na kuwapatia ujuzi wa kuweza kujitegemea. Shule inapojengwa hapa, kwanza ni fursa kwa wananchi wa Kalalasi. Moja, kuna mambo mengi ambayo wao watanufaika. Kuna vitu vingi ambavyo wao watanufaika kupitia shule hii. Moja ni kwamba kanisa litafikiria juu ya kusaidia wanakijiji kuona namna gani kwa kijiji ambacho kimetoa eneo hivi na kanisa tutafanya kitu gani. Kwa hiyo hilo nalo litakuwa moja ya mipango yetu kwa ajili ya kusaidia, aidha kwamba kwa mwaka tunaweza tukasaidia wanafunzi wangapi, kuwapa kipaumbele kwa sababu ni eneo ambalo wametoa eneo. Kwa hiyo lazima hilo nalo litaangaliwa. Sio tu wako vijana katika maeneo haya, wengi wamemaliza vyuo vikuu, wengine wamesomea ualimu, wengine wamesomea mambo mengine mbalimbali, na wapo. Moja ya vitu ambavyo pia kanisa itaangalia ni kuangalia hao vijana. Lakini pia fursa ya ujasiriamali itakuwepo hapa.
Kuna vitu vingi ambavyo vitakavyofanyika katika kijiji hiki cha Kalalasi. Moja ni kuleta maendeleo. Maendeleo yanaanza kwa namna hii tu. Kwa hiyo kutakuwa na maendeleo ambayo kijiji kitanufaika kupitia hii shule.
Naye mchungaji Grayson Nashumba, mkurugenzi wa idara ya elimu jimboni humo, amesema mikakati ya ujenzi inaanza mara moja kuendana na makubaliano waliowekeana na serikali ya kijiji hicho.
Imekuwa ni siku ya pekee, imekuwa ni siku yenye mibaraka ya pekee ambapo tumekutana na uongozi wa serikali ya kijiji, tumekabidhiwa eneo hili rasmi sasa. Na sasa kama ofisi ya Lake Tanganyika Field kupitia idara ya elimu, mipango na mikakati sasa inaanza ya kuanza kujenga shule katika eneo hili. Maana katika makubaliano ya eneo hili, moja ya kipengele ambacho kimo katika makubaliano ni kwamba endapo tutashindwa kutekeleza au kuendeleza eneo hili kama ambavyo tumekubaliana katika makubaliano yetu, ni kwamba eneo hili litarudi mikononi mwa serikali ya kijiji. Sasa ni jambo ambalo sisi kama kanisa kupitia idara hii ya elimu hatuko tayari jambo hili litokee. Na hivyo basi nipende kutoa rai kwa washiriki na waumini wote katika eneo mtaa huu wa Kalalasi na hata mitaa jirani na Tanzania kwa ujumla na ulimwengu wote. Wapenda maendeleo ya kanisa popote walipo, tunawakaribisha kuweza kushirikiana na mtaa wa Kalalasi kwa ajili ya kuanza rasmi ujenzi wa shule ya sekondari katika eneo hili.
Kwa upande wake, ndugu Rajas Constantino, mtendaji wa kijiji cha Kalalasi, amelishukuru kanisa la Waadventista wa Sabato kwa mpango huu mzuri wa maendeleo na kutoa rai kwa kanisa kuhakikisha mpango huo unafanikiwa ili kuwa msaada kwa wananchi kijijini hapo.
Kwanza kabisa nipende kuwashukuru viongozi wetu wa kanisa la Adventista wa Sabato wa kijiji cha Kalalasi, moja, kukubali kuwa na mpango wa kuwapokea wageni kutoka wilayani, kutoka Sumbawanga kwa maana ya kanisa kuu, kuja kutujengea shule. Naamini wananchi wa kijiji walipanga na walikusudia wakakubali maombi yenu. Sasa maombi haya msije mkawaangusha. Kama mlivyokusudia, fanyeni haya maendeleo yaje kwetu. Litakuwa ni jambo ambalo halitafurahisha kama mipango hii mliokusudia ikafeli. Ina maana hata wananchi wangu mtakuwa mmeshawafelisha. Pili, kama mipango yenu itakaa vizuri, wekeni fursa za upendeleo hasa kwa wananchi waliotoa eneo, hasa katika swala la kuwaangalia wanafunzi aidha waliomaliza kidato cha 4, cha 5, cha 6 na waliomaliza vyuo. Kama kutakuwa na maeneo ambayo watakuwa na taaluma ya kufundisha, basi muweze kuangalia katika hilo. Kijiji cha Kalalasi ni miongoni mwa vijiji ambavyo viko katika kata ya Mkali yenye vijiji vinne: Kizombwe, Mpanzi na Miunga. Sasa katika zoezi zima la elimu, upande wa shule za sekondari tuna shule moja ya serikali inayojengwa kwa sasa, alafu shule moja ya mtu binafsi. Leo hii tunaongezea shule nyingine kutoka kanisa la Adventista wa Sabato. Kwa hiyo nitoe rai na wito kwa dini, mashirika mengine yasiyo ya kiserikali waige huu mfano ili watusogezee elimu karibu.
Naye ndugu Rajas Kachele, mwenyekiti wa kijiji Kalalasi, amesema kuwa amefarijika sana kwani mradi huu ni fursa nzuri kijijini hapo.
Baada ya kupokea ujio huu wa kanisa la Wasabato, kwa kweli nilifarijika sana na nikajua kwamba hili zoezi likiwa endelevu kama walivyoahidi, hii kwa wananchi wa Kalalasi itakuwa fursa nzuri, kwa maana shule inapojengwa, jua kwamba akina mama wajasiriamali watafanya biashara kupitia kwa wanafunzi watakaosoma hapo. Kanisa la Wasabato kwenye lengo lao la ile barua waliomba ekari 50, lakini kulingana na mazingira finyu ya kijiji, kijiji kiliona kwamba kwanza kiwape ekari 20, alafu baadaye zoezi hili likiwa endelevu na tukaona jitihada zao, kijiji kinaweza kikakaa upya kikawaangalia.
Nao wananchi kwa nyakati tofauti wameonyesha jinsi walivyolipokea jambo hili.
Kwa kweli wanakijiji wote kwa ujumla wa Kalalasi wamefurahi sana kupokea mradi huu wa ujenzi wa shule ya Waadventista wa Sabato. Kiukweli Kuanzia mpaka sasa kwa eneo hili wanakijiji walilolitoa hawajaamini kama ni kweli hii shughuli ya kuanza ujenzi itaanza mapema. Kwa kweli wanakijiji wanataka na kwa maombi ya wanakijiji wanataka hii shughuli ianze mapema sana haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo wamefurahi sana na wamewapongeza sana Waadventista wa Sabato kwamba wasishindwe, wajenge.
Kutoka hapa hapa Kalalasi katika wilaya ya Kalambo, mahali ambapo kijiji kimekabidhi eka 20 kwa kanisa la Waadventista wa Sabato kwa ajili ya kuanzisha mradi wa shule. Kukuletea habari hizi si mwingine ni mimi mtangazaji wako Mchungaji Haruni Nehemia Kikiwa, Mbiu ya Kusini.
Na hongereni sana jimbo dogo la Ziwa Tanganyika, na tunaamini basi itakuwa ni mwanzo wa uinjilisti kupitia eneo hilo la elimu. Na tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini. Hivi sasa tunaelekea kule
Mkoani Morogoro, ambapo kanisa la Waadventista wa Sabato Tubuyu limehitimisha juma la maombi la siku 10 kwa kununua vitabu zaidi ya 100 na kuvigawa katika jamii ambayo ina uhitaji wa kupata ujumbe wa neno la Mungu. Mwanahabari wetu Baraka George ametuandalia taarifa zaidi.
Moyo unaojidanganya, nafsi inayojidanganya. Kwa hiyo hapa neno la Mungu linaposema Yesu aliosha.
Juma la maombi la siku 10 katika kanisa la Waadventista Sabato ulimwenguni limehitimishwa kwa sura tofauti. Hapa Morogoro, kanisa la Waadventista Sabato Tubuyu limehitimisha juma hili kwa kununua vitabu zaidi ya 100 na kugawa katika jamii ambayo ina uhitaji wa kupata ujumbe wa neno la Mungu. Waumini wa kanisa hili wanaeleza matokeo chanya waliyoyapata kutokana na kushiriki siku hizo za maombi.
Juma hili limekuwa mbaraka mkubwa katika maisha yetu na hasa katika maisha yangu binafsi. Imekuwa ni juma la pekee, juma la mibaraka mingi na juma ambalo limeweza kutufundisha mambo ya msingi, namna ambavyo tunahitaji kuwa malaika watatu, lakini pia kuwa na maombi mengi na namna ambavyo Mungu wetu anahitaji tumjue zaidi.
Nikamwomba Mungu, nikamwambia Mungu, nakumbuka kwamba kulikuwepo hakuna ajira 2021 zilisitishwa, lakini nikamwambia Mungu, naomba unifungulie nipate ajira serikalini na niweze kupata kiukweli ili niweze kutumikia pia. Namshukuru Mungu kiukweli, mwezi wa 7 Mungu akafungua maombi. Nimeomba mwezi wa kwanza, lakini mwezi wa 7 Mungu akafungua maombi. Kati ya watu waliopata ajira nami nikawemo.
Tumeona Mungu akijibu maombi yetu, tumeona Mungu akitatua shida zetu, na mpaka tunapomaliza katika siku hizi 10 za maombi tunajisikia amani kwamba Mungu amejibu maombi yetu, na tuna amani na tuna nguvu mpya ya kuweza kuanza huu mwaka kwa ujasiri, tukitembea pamoja na Mungu katika kuifanya kazi yake.
Kwa upande wao, viongozi wa kanisa hili nao wanaeleza namna ambavyo wamenufaika na juma hilo la maombi.
Leo tulikuwa na siku ya pekee sana, siku ambayo tulikuwa tunakamilisha zile siku 10 za maombi, lakini pia tumehitimisha hizi siku 10 za maombi pamoja na huduma ya meza ya Bwana ambayo imekuwa ya baraka tele tele katika kanisa hili letu la Tubuyu.
Ndani ya siku 10 za maombi tumebarikiwa sana kwa jinsi ambavyo watu wamemimina mioyo yao kwa Mungu, lakini hata uinjilisti pia katika ndani ya siku hizi 10 za maombi umefanyika. Tumeona watu ambao sio Waadventista wa Sabato ambao wamehudhuria na walikuwa wakija kuomba maombi na tulikuwa tunawaombea, na Mungu ametenda na tuna imani ataendelea kutenda na zaidi kwa utukufu wa jina lake.
Mchungaji Joseph Chengula ni mkurugenzi wa idara ya uchapishaji katika jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania. Ameeleza namna ambavyo amefurahishwa kuona waumini wakiwa karibu na Yesu katika siku hizo.
Hapa nimeona matukio ya pekee sana katika kanisa hili la Tubuyu. Mahudhurio yao kila siku kila siku yamekuwa yakiridhisha, karibu kanisa lote wanajaa katikati ya juma hata Ijumaa kufungua Sabato, wamekuwa wengi wakijaa, mahudhurio makubwa. Imetia moyo sana katika hizi siku 10 za maombi kwamba watumishi wa Mungu wana hamu ya kukutana na Mungu wao, na wamekuwa na mzigo wa kwamba lazima nisikosekane katika maombi. Na jambo jingine la pekee, saa 11 juu ya alama wameketi kanisani wakitulia, wakiimba nyimbo, wakisubiri Huduma iendelee. Hilo limetia moyo sana katika siku 10 hizi za maombi. Wito wangu ni kwamba kila mahali mtindo kama huu, utaratibu kama huu wa kuwahi katika hizi siku 10 za maombi ni utaratibu wa pekee sana. Hata katika majuma mengine ambayo yatakuwa ni majuma ya maombi, basi hapa nimeona ni mfano mzuri wa kuigwa kwa ajili ya kuwahi kwao.
Kila mwanzo wa mwaka kanisa la Waadventista Sabato ulimwenguni huwa na utaratibu wa kuwa na juma la maombi la siku 10. Juma hili lilianza toka tarehe 6 na limehitimishwa tarehe 15 ya mwezi Januari mwaka huu. Waumini wameomba kutoacha kuomba mara tu baada ya kumaliza siku hizi. Nikiripoti kutoka katika kanisa la Waadventista Sabato Tubuyu, mimi ni Baraka George, Mbiu ya Kusini.
Na mtazamaji, hivi sasa tunaelekea Kivulini.
Na mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, nikualike katika kipindi cha Kivulini. Na leo Kivulini ya leo nipo na rafiki yangu Togolani Nyika kutokea Sumbawanga, Rukwa, ndani ya jimbo la Ziwa Tanganyika. Nitamkaribisha ili atueleze anafanya nini hapa katika mkoa wa Rukwa, hususan katika mji wa Sumbawanga.
Asante mtumishi wa Mungu. Kama ulivyosema, kwa majina naitwa Togolani Nyika, na hapa mkoa wa Rukwa, hapa mjini Sumbawanga, ninafanya kazi za ujasiriamali. Ninafanya kazi za biashara za mazao, lakini pia ninafanya kazi za ujasiriamali wa kutengeneza bidhaa za ngozi.
Unaposema bidhaa za ngozi unamaanisha nini? Huenda kuna mtu haelewi.
Nimesema nafanya kazi pia za kutengeneza bidhaa za ngozi, kwamba ninatengeneza viatu vya kutokea, ninatengeneza viatu vya shule, ninatengeneza mikanda, sandals za kina dada na kadhalika. Kwa ujumla bidhaa zote za ngozi tunatengeneza.
Ni nini malengo yako mahususi katika miradi yako, au ni kwa nini umeamua kufanya hicho unachokifanya?
Miradi inayoifanya, kwanza biashara ya mazao ni kwa sababu pia ya fursa. Mkoa wetu unatoa mazao ya aina karibia zote. Sasa ni fursa pia kwa sababu tuko hapa tunafanya biashara ya mazao kwa sababu yanapatikana hapa mkoani na tunawasafirishia mikoa mingine ambayo hawalimi kama sisi mazao mchanganyiko. Lakini pia biashara ninayoifanya pia kazi ya ujasiriamali ya bidhaa za ngozi ni kwa sababu pia ya fursa kwamba huku mkoa wa Rukwa asilimia kubwa hatuna viwanda. Hatuna viwanda vya viatu, hatuna viwanda vya mikanda hiyo, mikanda ya saa, sandals, mikoba, mabegi, hatuna viwanda. Kwa hiyo sisi wenye viwanda vidogo vidogo basi tunafanya hivyo kwa ajili ya kujipatia faida, kuendesha familia, lakini pia na kufanya kazi ya Mungu.
Umezungumza habari ya kazi ya Mungu. Wewe kwanza ni mshiriki wa kanisa gani hapa katika mji wa Sumbawanga?
Mimi ni muamini wa kanisa la Waadventista wa Sabato, kanisa la Jangwani.
Jangwani. Ni kwa namna gani kiwanda chako cha kutengeneza bidhaa ya ngozi pamoja na ujasiriamali katika biashara ya mazao vinakusaidia katika familia, lakini pia vinakusaidia katika kazi ya Injili?
Ni kweli kwamba ndio kazi ambayo naitegemea katika maisha yangu hapa Sumbawanga. Kazi hizo ndio kazi ambazo kimsingi zinanipatia kipato kwa ajili ya familia, kusomesha watoto, vyakula na mavazi na kadhalika. Lakini pia ni kweli kwamba ni kazi ambayo pia inaniwezesha pale wakati ambapo wakati fulani tunapohitaji kufanya kazi ya Mungu, kwa maana ya kufanya injili iende mbele, basi ni kazi ambazo zinanisaidia kufanya kazi ya Mungu. Kwa ujumla tu ni kwamba katika ofisi yetu ya kutengeneza bidhaa za ngozi ambayo inaitwa Nyika Leather Product, tuna wafanyakazi kwa sasa na wafanyakazi watano. Lakini utagundua ya kwamba katika wafanyakazi watano Mwadventista Msabato ni mmoja. Na mara nyingi tumetumia fursa hiyo kupata watu ambao kiukweli tunawaajiri kwa ajili ya professional zao, kwa ajili ya utaalamu wao, lakini baada ya kukaa nao kama wafanyakazi wenzetu tunapata nafasi ya kuwapelekea injili.
Na niseme tu ya kwamba baadhi ya wafanyakazi ambao kwa sasa wameshatoka na ofisi zao wamekuwa Waadventista wa Sabato kupitia ofisi yetu hii ya Nyika Leather Product. Lakini pia wakati wa mahubiri ya satellite tunakuwa na kituo cha injili hapa. Tumefunga ving'amuzi ambavyo vinatuwezesha kupata mahubiri hayo mubashara pindi yanaporushwa. Kwa hiyo pia tuna kituo cha uinjilisti hapa tunapokuwa na mahubiri ya namna hiyo.
Mapokeo sasa kwa wateja na mapokeo kwa watumishi wakati wa mikutano ya Injili, vipi watu wanapokeaje mikutano hii inaporushwa katika ofisi yako?
Wakati tunajiandaa kwanza kama ofisi, ninawatambulisha wafanyakazi wenzangu kwamba tutakuwa na mahubiri ambayo yataanza wakati fulani mpaka wakati fulani. Kwa hiyo kwanza kama ofisi tunajiandaa kwamba tutakuwa na kitu kama hicho, lakini pia wateja wanapokuja tunawatambulisha kwamba kwa sasa tuna mahubiri yanarushwa kutoka sehemu fulani na ni vizuri wakajiunga nasi kusikiliza. Kwa hiyo tunaalika majirani, vyumba vya jirani, lakini pia na sisi wenyewe kama ofisi na wateja ambao wanafika kuhudumiwa, basi tunawalika kwa namna hiyo, kwa namna moja ama nyingine wanavutwa, sababu tumewakaribisha maalum, wanasikiliza na wanapokea ujumbe kwa njia hiyo.
Ofisi yako hii umeanza lini hapa Sumbawanga?
Kwa ujumla nilipofika Sumbawanga mwaka 2001 nilianza kazi ya biashara ya mazao na nimeenda nayo mpaka leo. Tunasafirisha mazao sehemu mbalimbali, ikiwemo wakati fulani naenda hata mji wa jirani hapo, nchi ya jirani Kongo, watu napeleka mahindi. Lakini ofisi ya ujasiriamali hiyo ya bidhaa za ngozi tumeanza 2005 mpaka leo tunaendelea.
Kuna watu ambao wamekuwa wanalalamika ya kwamba Sumbawanga hususan mkoa wa Rukwa hauna pesa, mzunguko wa pesa uko chini, na wamejikuta wakiondoka, wakikimbia, wakienda maeneo mengine. Una lipi la kuwaambia?
Kiukweli hakuna mkoa mzuri wa kuishi kama mkoa wa Rukwa. Kwa sababu moja, ni mkoa ambao una asilimia kubwa ya uhakika wa kupata chakula. Mazao ya aina mbalimbali, niseme mazao asilimia kubwa yanapatikana, mazao yote mchanganyiko, lakini pia kwa fursa hiyo tunapata nafasi ya kufanya biashara. Lakini la pili ni mkoa ambao hauna viwanda. Kwa hiyo ukishughulika na bidhaa za viwandani ni lazima utapata fedha.
Wapo Waadventista wenzako ambao wanafanya miradi mbalimbali, lakini hawaweki habari ya uinjilisti ndani ya miradi yao. Una lipi la kuambia kwa ufupi sana?
Ninawaambia ya kwamba inalipa kumtanguliza Mungu katika kazi. Kama ofisi pia tuna kipindi ambacho kinarushwa Ndingala FM na mimi mwenyewe ndio mhubiri. Kwa hiyo utagundua ya kwamba kufanya kazi ya Mungu pamoja na kazi inalipa.
Huko Ndingara una kipindi ni cha bure au unachangia kidogo?
Naam, kipindi cha Ndingala yote yapo. Kuna vipindi ambavyo vinapatikana Jumapili, vinakuwa vipindi ambavyo ni maalum, ni vya bure, lakini kuna vipindi maalum ambavyo unaweza ukaomba, basi unachangia kidogo, kipindi kinaruka hewani.
Mpenzi mtazamaji, kumbe katika mazingira ambayo wengine hawaoni fursa, ukiwa na Yesu fursa utaziona. Leo nimegundua kitu, na huenda na wewe pia umegundua kitu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Togolani Nyika, kwamba hata katika mkoa wa Rukwa wenye mazao mengi, mahali ambako watu wanasema ya kwamba mzunguko wa pesa ni mdogo, bado inawezekana kufanikisha mipango ya uchumi wa familia. Hususani utafanikiwa ikiwa utamfanya Mungu kuwa wa kwanza. Kivulini leo ulikuwa nami mchungaji Haruni Nehemia Kikiwa, pamoja nami nilikuwa na Togolani Nyika. Tunakutakia baraka za Bwana na nikukaribishe tena muda mwingine kama huu, uwe nasi kwa ajili ya kipindi hiki.
Naam, ninaamini umebarikiwa na habari hizo za Kivulini, na hivi sasa tunakwenda kwa mapumziko mafupi. Tukirejea tutapata nafasi ya kusikia sauti ya mchungaji, na tutakuwa naye mchungaji Maki Wara Marekana ambaye ni mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Ni hapa hapa ndani ya Mbiu ya Kusini, na mimi ni Spora Mseli Molon Talima. Tafadhali endelea kubaki pamoja nasi.
Kati ya giza nene na dhoruba ya usiku, tunatafuta majibu. Tunafanya kwa bidii bila mafanikio. Maumivu na uchungu hujaza mioyo yetu, ulimwengu ukizunguka na maombi yetu kutojibiwa. Katikati ya kusubiri, hatuko peke yetu. Sauti ya upole inanong'oneza na kupenda. Tunakuwa na uhakika kwa yale tusiyoyatarajia, tukipuuza sauti zote isipokuwa ile ya upole na pendo ya yeye aliyetuumba. Imani huwasha taa kufukuza giza, tukijua wakati wa Mungu ndio wakati sahihi zaidi, kwa subira yenye matumaini ya kuona mwangaza wa asubuhi. Bila Kristo hakuna tumaini.
Kazi ya kutunga, kazi ya kuandika kitabu na mchakato wake mpaka kichapwe na kiende kikaliwakilishe shirika hili, kanisa la Waadventista wa Sabato, inahitajika umakini mkubwa, sio mdogo. Na niwatie moyo tu waandishi na watunzi mlioko hapa, msivunjike moyo, msikate tamaa. Pamoja na yote yale, kweli unaweza ukaandika kitabu, umetumia nguvu nyingi, kikienda kwa walaji, kumbe wanakifananisha na kitabu kingine Nyaibago aliandika nyuma. Maana hivi vinafanana tu, mbona hakijaja na kitu kipya sana, lakini ni kizuri. Kwa hiyo ninasimama nikirudia rudia kusema ninakutieni moyo wanatawa, tusonge mbele. Kuna scope nyingi ya kuandika na kanisa linahitaji vitabu vinavyohusu mambo ya kiroho, ndio hayo tunavyoandika Haki kwa Imani na kama nilivyoviona vitu vinavyohusu mambo ya kijamii, masuala ya ndoa na kadhalika. Kuna vitabu vya kisaikolojia vinavyohusu mambo ya social science, watu wanavitaka na tunavitaka kama kanisa, na kama havitatakiwa na wasomaji wa kawaida vinatakiwa katika universities zetu. Kuna vitabu vya uchumi. Moja ya area kwenye kanisa hili, na ninakazia, moja ya area kwenye kanisa hili, aspect ambayo hatukuikuzia katika falsafa yetu ya holistic human development ni uchumi. Tulikazia afya, tulikazia elimu, Mama White ameandika vizuri, tulikazia mambo mengi katika mambo yale aspect zinazomfaa, lakini hatukukaza sana kuhusu uchumi wa washiriki wetu, huku tukijua ya kwamba kazi ya Mungu itategemezwa kwa zaka na sadaka za hiari za watu wake. Na kama una washiriki hawana shughuli, una washiriki wenye uchumi mdogo, unategemea wakuletee zaka ya kuendeshea kanisa, kuendeshea university inawili, vyombo vya habari vinawili, publishing houses zinawili, na vitu vyote vinawili, mashule ujenge, hospitali ujenge. Unafikiri ni jambo rahisi? Si jambo rahisi. Na kama nikitaka kujenga hoja ya hicho, North America inakuwa kwa 2% katika church growth rate, lakini bado 80% ya world church ya finance inategemea nini? NAD, North America Division. Kwa nini? Uchumi, hali ya fedha. Sisi tunakuwa mpaka 37%, hasa Africa, division za Afrika, na hasa inayoongoza ni ECD. ECD ndio inaongoza katika kukua na kubatiza watu wengi zaidi, lakini mchango wetu ni kiasi gani? Si ndio tunabatiza watu, kimaliza kubatiza wanakuambia umelowanisha suruali yangu, nipe ya kwenda nayo nyumbani.
Watu ni safi kabisa katika ufalme wa Mungu, ni candidates wazuri, lakini mchango wao kwa maendeleo ya kanisa ni just almost nothing, Pasa Ndiege. Kwa hiyo kuna scope kubwa ya kuandika. Kwa hiyo ninasimama kukutieni moyo wanatawa, songeni mbele.
Naam, tumerejea mtazamaji, lakini kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili.
Kanisa la Boko lafanikisha ununuzi wa kiwanja cha kanisa. Serikali ya kijiji cha Kalalasi yatoa eneo la ujenzi wa shule kwa kanisa. Katika habari za kimataifa, viongozi wa kanisa jimbo kuu la ulimwengu wakutana kupitisha mabadiliko ya katiba. Na katika habari za muziki na maburudisho, Lukasa Sua yawa baraka kwa wengi.
Naam, tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tuangazie habari za kimataifa.
Viongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato jimbo kuu ulimwenguni wamepiga kura ya ukubali wa mabadiliko ya katiba kwa kanisa hilo ili kuruhusu mikutano mikuu ya uchaguzi kufanyika kwa njia ya mtandao, hususan wakati wa majanga yanayozuia mikusanyiko ya pamoja. Na yetu Eliesa Kimweri ametuandalia taarifa ifuatayo.
Includes all believers in Christ to the end of time. So to one degree or another, in one form or another, God is calling every one of us to be personal preachers. Remember that Matthew 28 and the commission to go and make disciples is not the only global mission.
Wajumbe wa mkutano huo maalum wa Conference Kuu walipiga kura kuruhusu kujumuishwa kwa kifungu kipya katika katiba hiyo ya Conference Kuu ya Kanisa la Adventista wa Sabato. Kifungu hicho kitaruhusu wajumbe kushiriki kwa njia ya mtandao katika mikutano ijayo ya Conference Kuu, hasa katika matukio ambayo hayatawezekana au kuruhusu kukutana pamoja kutokana na majanga yoyote yatakayoibuka ama kujitokeza. Upigaji huo wa kura ulifanyika wakati wa mkutano maalum wa siku moja ambao ulikuwa na ajenda moja tu katika makao makuu ya kanisa hilo huko Silver Spring, Maryland nchini Marekani mnamo Januari 18, 2022. Katiba hiyo ya GC iliyoboreshwa itaruhusu wajumbe kushiriki kikao katika mikutano ijayo ya session itakayofanyika hapo Juni 6 mpaka Juni 12 mwaka 2022, hata wasiposhiriki kwa kufika ana kwa ana katika eneo la mikutano hiyo ambayo imepangwa kufanyika huko St. Louis, Missouri nchini Marekani kwa sababu ya matokeo ya janga la COVID-19. Kutokana na kuzuiliwa kwa safari, wajumbe wa mkutano maalum wa Januari 18, wajumbe hao walichaguliwa katika makao makuu ya Conference Kuu, na wajumbe hao walithibitishwa na kila divisheni na moja kwa moja kupigiwa kura na Conference Kuu mnamo Septemba 16, 2021. Kikao maalum cha GC cha Januari 18 kilipigiwa kura tarehe 13 Aprili 2021 na washiriki wa GC Excom, ikiwa ni juu ya Januari 18 na kuchagua mahali pa mkutano ambapo palichaguliwa kuwa makao makuu ya kanisa. Wakati huo, katibu mkuu wa kanisa la Adventista wa Sabato Hensley Murven alieleza kwa kina baadhi ya vipengele vilivyozingatiwa katika kuwasilisha pendekezo hilo. Kulingana na Murven, katiba ya GC inabainisha kuwa vikao vya GC na upigaji kura wote lazima ufanyike ana kwa ana ama wajumbe wawapo katika maeneo mahalia. Zaidi ya hayo, kifungu cha 5 cha kwanza cha katiba hiyo kinasema kwamba kuahirisha kikao cha GC hakupaswi kuzidi miaka miwili zaidi ya tarehe iliyopangwa kwa mara ya kwanza. Uwezekano wa kuchelewesha tena kwa sababu ya athari inayoendelea ulimwenguni wa janga la COVID-19 kungeweka hatia kubwa katika hati ya uongozi uliopo. Murven alieleza kuwa marekebisho ya katiba na sheria ndogo za jumuiya katika kifungu hicho yanaweza kufanywa na wajumbe katika kikao cha kawaida au maalum Cha GC. Yote kwa yote, Moven alisema pendekezo la viongozi wa kanisa linakaa ndani ya kifungu kinachofaa cha katiba ya GC na sheria ndogo. Mnamo 2020 mkutano wa GC Excom ulikuwa tayari umepiga kura kupendekeza marekebisho ya katiba ya GC ambayo ingeruhusu ushiriki wa mitandaoni pale kamati tendaji ilipoitwa mahususi. Kulingana na mamlaka iliyopewa katika kifungu cha 5 cha katiba kupunguza jumla ya idadi ya wajumbe wa kikao cha GC kwa sababu ya mivutano ndani ya kanisa na katika uwanja wa kimataifa, GC Excom ilipiga kura mnamo Aprili 13 kupunguza jumla ya idadi ya wajumbe wa kawaida na wakuu kwa kikao maalum cha Januari 18 cha GC kwa watu 400 kwa mkutano huo mahususi. Kiwango kilichotengwa cha wajumbe wa baraza kuu katika vitengo 13 na vyama viwili vya wafanyakazi viliidhinishwa pia. Hoja hiyo ilijumuisha ombi kwamba mgawanyiko usioweza kutuma mgao wa wawakilishi wao kwa sababu ya vikwazo vya usafiri au sababu nyingine ziruhusiwe kurudisha mgao wao ambao haujatumiwa kwa halmashauri kuu. Kamati ya utawala wa GC iliteua nyadhifa hizi kwa watu binafsi wanaofanya kazi kwa sasa katika makao makuu ya GC, hasa kutoka vitengo vilivyoshiriki mgao wao. Wakati wa kikao cha Januari 18 na baada ya katibu wa GC Eton Kohla kusoma na kuhamisha marekebisho ya kifungu cha 5 cha katiba ya GC, wajumbe kadhaa walikaribia moja ya mafikiriano mawili zilizokuwepo kwenye ukumbi ili kutathmini hoja iliyopendekezwa. Murray Carson, mjumbe anayewakilisha kitengo cha Pacific Kusini Division, alitoa maoni kwamba kwa jumla amekubaliana na kile kilichopendekezwa na ni vizuri kuweza kupiga kura kwa mbali. Alisema, ninachotaka kuwasilisha ni kwamba sehemu ambayo inabadilishwa ni ya moja kwa moja isiyo ya kawaida katika hali halisi. Sehemu tunayoingiza ni ya kisheria zaidi. Sifurahii hilo haswa, lakini nadhani hii ni nzuri kwa sasa. Mkurugenzi wa elimu wa GC Lisa Bedley Hadley kwa upande mwingine naye alionyesha kuafikiana na wajumbe wenzie.
Na mtazamaji, habari hizo za kimataifa basi zinatupa fursa ya kutazama habari za muziki na maburudisho.
Asante kwa kuitazama Mbiu ya Kusini. Karibu sana katika muziki na maburudisho. Mimi ninaitwa Baraka George nikiwa hapa Hope Media ECT. Leo tunaangazia kidogo kuhusu kwaya ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kilimo SUA. TUCASA SUA ni miongoni mwa kwaya ambazo zimewabariki wengi, na mimi nimeona ni vema pia nikakujuza au nikakufahamisha wewe mtazamaji ambaye hufahamu kuhusu kwaya hii ambayo imekuwa ikifanya kazi kubwa, licha ya kwamba wao ni wanafunzi, lakini wamekuwa ni watu ambao wanafanya kazi nzuri katika jamii, lakini hasa ile kazi ya Mungu. Katika kazi zangu hizi ambazo huwa nazifanya, nilibahatika kukutana nao kwa mara ya kwanza wakiwa na imba katika chuo kile cha Mzumbe. Walinivutia sana kwa mara ya kwanza ninawasikiliza wakiimba, walinivutia sana na nikatamani pia kufahamu kwa undani zaidi ni kipi ambacho kipo katika hii kwaya. Basi ni vitu vingi sana ambavyo walinijuza na kunifahamisha. Sasa ninatamani usikilize kipande tu kidogo cha wimbo huu ambao unaitwa Pendo Toka Juu.
Pendo kutoka juu latoka kwa Baba, lanikamilisha, okoa dhambini, latuliza hofu, lafuta machozi, lanipa nguvu kusonga mbele.
Licha ya kwamba wana masomo na wana majukumu makubwa katika maisha yao ya chuo, wameamua kujitoa kikamilifu mbele za Mungu katika kumtumikia. Ni kitu kizuri ambacho hata katika jamii tu ya kawaida watu wanapaswa kuwa hivyo, na vijana hao wanahitaji maombi ya hali ya juu sana ili waweze kupiga hatua katika maisha yao.
Pendo ni rafiki wakati wa shida, tumaini letu, Bwana wa huruma, nguvu ya mbinguni, taa ya maisha yang'aa gizani, ongoza njia. Ni pendo, ni pendo, toka juu, toka juu, laonesha upendo wa Baba. Labani, labani, maisha, maisha, nimeonja pendo toka juu. Yesu ndiye pendo. Ni pendo, ni pendo, toka juu, toka juu, laonesha upendo wa Baba. Labani, labani, maisha, maisha, nimeonja pendo toka juu. Yesu ndiye pendo. Nimeonja pendo toka juu. Yesu ndiye pendo.
Asante kwa kuwa nami katika muziki na maburudisho. Nikurejeshe kwake sasa Spora Mseli aendelee na mbio ya kusini.
Mtazamaji, tunaelekea mwisho wa taarifa yetu ya habari, lakini kabla ya kumaliza, hebu tusugue vichwa kwa kutazama katuni hii ya Kingo ya msanii James Gayo tulioipata katika gazeti letu la Sauti Kuu. Na yafuatayo ni maoni ya watu mbalimbali kuhusu katuni tuliyoitazama, na nikianza na maoni yake Triple M Manji. Yeye anasema habari picha hapo juu inamuonyesha mtu mwenye umri mkubwa tena mwenye hali nzuri ya kipato ama kiuchumi. Anachukua nafasi ya kubadilisha ladha ya chakula kwenye mgahawa, lakini anakutana na changamoto moja kubwa. Kwanza, chakula anacholetewa na hela aliyoitoa haviendani. Hivyo kama mtu mwenye bajeti nzuri ya kiuchumi anakasirika na kupata chakula kilicho kidogo na kilichopikwa kwa viungo vingi, lakini hata faida mwilini mwake hazioni. Na hivyo basi analalamika na kwenda nyumbani kwake ajipatie uhuru wa kupika chakula kilicho kingi na bora kwa ajili ya ustawi wa afya yake. Hayo ni maoni yake Triple M Manji. Hajasema iko wapi, lakini maoni yake Doto M Mishiga yeye anasema ungali na mkono usithubutu kufa njaa. Na nikitazama maoni yake Justina Nzenga wa kanisa la Adventista wa Sabato Forest Mbeya, yeye anasema ni vyema kuwa na tabia ya kujipikia nyumbani, labda kama kuwe na dharura, kuliko kupoteza pesa na muda bila sababu, lakini pia kwa kujali afya yako, kwani hujui hata kiwango cha usafi wa vyombo na chakula kwa hao wanaokuhudumia.
Nawe pia mtazamaji waweza kutoa maoni yako kuhusu katuni zetu zinazotoka katika gazeti letu la Sauti Kuu kwa kununua nakala yako kila Alhamis au kututembelea katika kurasa zetu za mtandaoni. Na hivyo basi, kutoka hapa Hope Media SU hatuna la ziada. Umekuwa nami Spora Mseli Molontalima, na nikikushukuru sana kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea taarifa hizi. Tunamaliza Mbiu ya Kusini na Mwangwi wa Zaburi na mashairi haya yanayoletwa kwetu naye Mchungaji Mbuti Kusekwa. Kwa heri na Bwana akubariki panapo majaliwa. Tukutane tena juma lijalo katika wasaa wa Mbiu ya Kusini.
Usifiwe Mungu wetu unayeishi mbinguni, Baba wa Mwokozi wetu alotufia dhambini. Yeye rafiki yetu katuokoa dhambini. Yesu Bwana wa mabwana, rafiki yetu watoto. Anatupenda kwa nia, atuita ndugu zake. Shetani kitu zengea, tutakimbilia kwake, yu tayari kuokoa. Akuitapo uitike. Yesu Bwana wa mabwana, rafiki yetu watoto. Yesu ni mwenye huruma ndugu, tunakwambia, ni mpole tena mwema tunapomkaribia. Ndiye Bwana wa uzima, mkombozi wa dunia. Yesu Bwana wa mabwana, rafiki yetu watoto.